Kote.
Msimu uliopita mlifanya Iringa, mnawaambiaje wana Iringa ambao ndio tunawafuata?
Simba kama unavyoona iko mara pote Afrika, duniani kote, Iringa wapo wana Simba, Mafinga ndo wa kumwaga tena wana Simba. Kwa hiyo target yetu, nachowaambia, dua zao na sala zao ndo umoja wetu na mshikamano wetu ndo ambao unatusababisha hata sisi kama mimi mzee wa mipasi milioni nielekee zangu Mafinga pasi na shaka na yote.
Mtakwenda kufanya uzinduzi wa Simba Day Taifa katika jiji la Dar es Salaam alfajiri ya leo. Niambieni, mmejipangaje kwa ajili ya kuelekea kilele cha Simba Day
Kwanza usajili tuliofanya, nampongeza sana, namshukuru sana mwekezaji wetu, kocha wetu, ndo kocha pekee duniani ambaye hajaenda kwenye mapumziko. Hii break ya kwanza tu alifikia kwa moja kwa moja kwenye kuiandaa timu. Ameiandaa timu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea sana kufarijika, naendelea kufurahi, najipa, yani naiona kabisa Simba yangu inapoelekea ni kuzuri mno.
Unatamani kuona surprise gani pengine kuelekea Simba Day ya msimu huu?
Tujae kwa wingi tu uwanjani, tukutane na Simba, tushangilie, ndo Simba yetu.
Wahamasishe mashabiki wenzenu katika swala la kununua tiketi, lakini pia jezi pale ambapo
Hiyo ndo target. Nachoambia tu wana Simba, tukate tiketi kwa wingi, jezi zikitoka tununue kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Simba hii ni nyingine kabisa.
Tiketi yako ya Simba Day unayo?
Nayo nilikata ile ya Berkane bado nayo.
Unatamani kuona nani akitambulisha?
Yoyote atakayetambulishwa mimi nitampa, nitaendelea kumsifia kwa vile ndio chetu tena.
Simba Day ya
Ndo maana yake, ndo kama unavyoona kama mimi mzee wa mipasi milioni. Simba kwenye matatizo niko nayo, kwenye laana niko nayo, kwenye vurugu niko naye. Ndo shabiki wa kweli.
Hakuna cha kutenganisha na
Hamna, hamna. Labda kifo kikinikuta basi. Taiacha sana.
Bwana,
Pamoja.
Wanasema tunaenda Bagamoyo.
Wao?
Lazima waige kwa sababu vitu vyote vinaanzia Simba.
Eh.
Simba walianza Simba Day ikaklik.
Eh.
Safari hii swala la kwenda kuzindua Yanga nao kesho wanaiga.
Eh.
Bahati nzuri au bahati mbaya, Yanga wanapenda kuiga vitu vizuri.
Yanga?
Wanapenda kuiga vitu vizuri.
Eh.
Kwa hiyo hata hili Yanga hiyo wataliiga.
Nao wataiga.
Ni jambo jema sana. Bado hujanielewa. Kuwaunganisha Tanzania kwa kupitia klabu yao ya Simba. Hili ndio jambo nzuri. Kitendo cha kwenda kuzinduliwa Mafinga, maana yake unawaweka wana Simba sehemu moja.
Eh.
Unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Hii ndio jambo tulikuwa tunalitaka, sio kuwa separate.
Eh.
Sio tutakuwa tuwe kitu hiki kwa zana yetu ya nguvu moja ndio hii inaonekana kwamba hatuna upendeleo mpaka kijijini tunaenda kuzindua.
Moja. Popote. Eh. Eh.
Maana yake ni nini? Viongozi wa Simba Sports Club wameliona hili na wamelifanyia kazi.
Mm.
Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunataka wana Simba, kwamba tuwe kitu hiki kitu kimoja, na tumefanikiwa kwa ujumla.
Mm. Mm.
Yeah.
Simba Day mtacheza na Gor Mahia. Unamuonaje Gor Mahia, lakini pia unategemea nini kuweza kuona wachezaji wako kwa mara ya kwanza katika siku ya utambulisho, lakini pia kuelekea katika msimu mpya?
Haya ndio mambo yanaitwa haya.